Lengo la kualika hapa ni kuweza kuwafahamisha chama cha ngumi kinatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wa chama cha ngumi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hiki chama kipo kwa mujibu wa sheria na kinaongozwa kwa mujibu wa sheria na tunaongozwa kwa mujibu wa katiba ambayo inatuongoza kwa chama chetu cha ngumi mkoa wa Tanga. Kama hii ndio katiba yetu ambayo inatuongoza. Sasa basi, kwa sababu muda mrefu sana chama cha ngumi mkoa wa Tanga ilikuwa kinafanya shughuli zake tu pasi kuwa rasmi. Sasa tukaona ni muhimu chama hiki kijisajili, kitambulike kirasmi na kiweze kufanya shughuli zake za mchezo wa ngumi. Tunatambua mchezo wa ngumi ni ajira kama ajira nyingine, na kuna vijana wetu wanapata ajira ya mchezo wa ngumi, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na taratibu ya uchaguzi leo umeshatoka na namna ambavyo tayari imeshaelekezwa kwa mujibu wa taratibu ambazo zimeainishwa hapa. Kwa hiyo nitaomba nisome kwa ufupi kidogo utaratibu upoje. Tarehe 11 mwezi wa 8 utoaji wa fomu unatoka. Kwa maana hiyo fomu tayari zimeshatoka tangu jana, ila tu kwa sababu logistics nyingine kwa hazijakaa vizuri, tukasema sisi tukutane leo. Kwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 18 fomu zimeshatoka tayari kwa mtu yeyote ambaye anahitaji nafasi ya uongozi ambayo nitaenda kuisoma hapo mbele yake, basi ana nafasi ya kwenda kuomba kuchukua fomu. Fomu zinatolewa bure bila gharama yoyote. Fomu zitapatikana hapa Five Brothers, fomu zitapatikana na pale ukumbi wa Majestic Cinema kwa Kocha Jeba. Katika fomu hizo utapoenda kusoma, utapojiridhisha ukidhi vigezo, kuna gharama utachangia ya fomu ambayo imeainishwa kwenye zile gharama za fomu. Tarehe 19 na tarehe 20 kuhakiki fomu za nafasi wa wagombea. Kwa hiyo kuna wasimamizi wa uchaguzi watasimamia hili zoezi. Mimi baadaye nitakuwa nimeshajitenga, sitahusika tena hapo kwa sababu tayari kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameteuliwa na afisa mchezo wa mkoa watasimamia hili zoezi liweze kufanikiwa. Tarehe 21 ya mwezi wa 8 tutatangaza orodha ya wagombea waliokidhi vigezo. Kuna vigezo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria na katiba yetu inavyotuelekeza, kwa hivyo nitavisoma nao kwa ufupi hapa. Tarehe 22 mpaka tarehe 24 ni kupata wapiga kura ambao watakidhi vigezo vyao. Tarehe 25 mwisho wa kufanya kampeni. Tarehe 26 ni maandalizi ya mwisho wa uchaguzi na kuhakiki vifaa kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 tunatarajia kufanya uchaguzi hapa hapa kwenye ukumbi huu wa Five Brothers kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Tunaamini uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru, ambao utakidhi vigezo ambao vimewekwa kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini vile vile tunao wasimamizi wa uchaguzi ambao watasimamia hapa, na mimi baadaye watajitambulisha, ambao wamekuja hapa, ambao watasimamia uchaguzi wetu. Lakini uchaguzi huu pia utakuwa na mwangalizi, afisa michezo wa mkoa atakuwepo kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri pasi kuwa na. Tunajua swala la uchaguzi ni vita. Uchaguzi pia ni kuna uhuni mwingi. Sisi kwetu hatutarajii hivyo kwenye watu wa ngumi. Ndugu waandishi wa habari, katika kuchukua zile fomu pale, kama mtu utakuwa hujaelewa, tumeacha kalabrasha ambalo linaelekeza namna ambavyo mtu anatakiwa awe na sifa gani za kuomba nafasi yoyote ya uongozi. Lakini katika nafasi za uongozi ambazo naona kugombaniwa kwa mujibu wa katiba yetu ni kama zifuatazo: nafasi ya mwenyekiti wa chama, mwenyekiti msaidizi, katibu, mtunza hazina, mwakilishi wa wanawake mmoja, msemaji wa chama. Sifa za waombaji. Hizi sifa za waombaji ziko pale pale kwenye karabasha, tutaenda tunaziona, hiyo ujiridhishe pia. Na kwa hivyo kama ilivyoelekezwa katika katiba yetu ibara ya 12, sifa za waombaji ni kama ifuatavyo. Mwombaji lazima awe Mtanzania, awe na cheti kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kwa nafasi ya mtunza hazina awe na cheti cha uhasibu kutoka katika chuo kinachotambulika na serikali. Hiyo kwa mweka hazina. Umri usiopungua miaka 25 na usiozidi miaka 65. Ikiwa ni bondia anataka kuomba nafasi, basi awe amestaafu kucheza ngumi miaka 3 iliyopita. Asiwe ameshtakiwa na mamlaka yoyote ya serikali kwa makosa ya jinai na kukutwa na hatia yoyote.
Kwa nafasi ya mwenyekiti fomu ni shilingi 30,000. Mwenyekiti msaidizi ni shilingi 25,000, katibu ni shilingi 20,000, mweka hazina 20,000, mwakilishi wa wanawake 15,000. Mtaona kwamba kwa nini tumeweka wanawake 5,000 kwa sababu bado tunahitaji wanawake wajitokeze kwa wingi kidogo, basi kwa kuna hiyo favor. Msemaji wa chama shilingi 20,000 na nafasi ya wajumbe ni shilingi 10,000 10,000. Ndugu waandishi wa habari, tuna akaunti ya chama ambayo ipo kwenye zile fomu, tumeainisha akaunti ya chama. Kwa hiyo mtu atalipia hizo gharama kwenye ile akaunti ya chama cha ngumi, itakwenda huko moja kwa moja. Tunaona kuna mambo mazuri yanakuja, lakini kama chama kingekuwa hakiko registered tungeonekana kama vile ni wauni wababaishaji, lakini tumekisajili, kinatambulika rasmi. Nina imani kwamba tunakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Nyie ni mashahidi. Tanzania yetu hii tunavyoiona, mabondia bora wanatoka Tanga, mabondia wazuri wanatokea Tanga. Sitaki kuwazungumzia, lakini mnajua tuna mabondia wengi wakubwa Tanzania wanatokea hapa. Tuna vijana wetu wanatangaza taifa letu vizuri kabisa. Kwa hiyo nina imani tukishirikiana kwa pamoja, yeyote mwenye nia thabiti ya kukuza mchezo wa ngumi mkoa wa Tanga tunamkaribisha. Kishinda atatawadha rasmi na atakuwa kiongozi wa chama. Mimi kwa machache ni hayo. Niwakaribishe kama kuna maswali yoyote, kisha niwakaribishe wenzangu waje wazungumze mawili matatu kabla ya mimi kuhitimisha hili jambo. Niwashukuru sana, asanteni. Kwanza kwenye swali lako la kwanza kuhusu kamati ya uchaguzi, kamati ya wajumbe wa kamati ya uchaguzi ni kama wafuatao, wapo hapa, watajitambulisha, maana kasema pengine tumalize. Tuna Musa Swalehe Musa, yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Tuna Thabiti Ramadhani, yeye ni katibu. Tuna Hamad Amir Kopwe ni mjumbe, watasimamiwa na afisa michezo wa mkoa.
Tuwatoeni hofu, sisi hatuna mgombea wala hatuna mtu. Nyinyi ndio mtakaochagua hao watu. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo leo sisi tumefika hapa kuambia hivyo, na tumejipanga vizuri kuhakikisha mtakayemtaka ndiye atakayekuwa kutokana na kupiga kura kwenu. Asante.
Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba uchaguzi wakati wake umefika. Maana yake tukizungumza uchaguzi, maana yake ni kwamba tunaenda kujipanga kupata viongozi kwa ajili ya ngumi zetu mkoa wa Tanga. Kama hatutakuwa tayari kwenda kuchagua, maana yake tutaongozwa na ambaye hatukumchagua. Taratibu za uchaguzi zimeshaanza. Tumeanza tarehe 12 na tutakomea tarehe 27 pale tutakapompata au tutakapowapata viongozi wetu kwa kutuongozea ngumi katika mkoa wetu wa Tanga. Ndugu zangu wadau, watu wa tasnia ya ngumi mkoa wa Tanga, tuwatoe hofu. Tulipokuja kukabidhiwa majukumu haya, kitu cha kwanza tulichouliza, iko wapi katiba ya chama cha ngumi mkoa wa Tanga? Maana yake tusingeonyeshwa katiba, hata barua ingetoka wapi? Hata ingetoka mbinguni. Maana yake ni barua ya uongo, kwa sababu unaenda kusimamia uongo uliokithiri. Lakini tulipoiona katiba tukasema kweli tuna uchaguzi mkoa wa Tanga. Tunaamini Tanga ikipata viongozi bora, Tanga ikipata viongozi wanaowataka wao, basi ngumi Tanzania ziko mahala salama kuliko eneo lolote, kwa sababu hata zinapozungumziwa sasa hivi ngumi, mabondia 10 bora nchi hii, 6 wanatokea Tanga. Tukipata wapikaji wingi, lakini tukipata wapikaji wa hii tasnia, watu hadi sahani wataramba, itakuwa mabondia bora Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla. Kama Tanga tutaamua kwenda kuchagua viongozi bora. Kwa nini tunaenda kufanya ni hapa sasa. Tunaenda tukachague viongozi bora. Tuache ushabiki, tuache minuno, tuache misununo. Hakuna chochote tutakachokifanya. Tayari maelekezo yamekuja, nyoka kashaingia ndani, tuna kikao. Hakuna namna yoyote zaidi ya kumuua kwanza, alafu ndo tukae kikao chetu cha kusemana. Lakini tukianza kusemana sisi kwa sisi, uchaguzi utafeli, uchaguzi utafanyaje? Hatujengi. Tutakuja hapa tutachagua watu vichaa, tutakuja hapa tutachagua watu ambao hawana akili. Lakini kutokana na misingi ya katiba hii, kutokana na chama cha BMT kutuletea hii uchaguzi kwamba lazima ufanyike, ndio viongozi wetu. Kwa hiyo vyovyote vile wakipita hapo watakuwa ndio viongozi wetu. Mimi nimeshukuruni sana.